China has gone a long way and accumulated a lot of experiences. We have achieved great progress in agriculture.
China imetoka mbali sana na imekuwa ikikusanya utaalamu mwingi katika kilimo.
China is right now is the country of #1 producer of rice in the world.
China ni nchi ya kwanza kwa kuzalisha mpunga duniani.
China is also the country with the largest plantation of maize in the world.
China ni nchi pekee yenye mashamba makubwa zaidi ya mahindi duniani.
China feeds its population of 1.4 billion. That is the 20% of world population, with only 7% of arable land in the world.
China inalisha watu wake ambao ni idadi yake ni 1.4 bilioni ambayo ni sawasawa na 20% ya watu wote duniani.
Our leaders always often say that we have to have the ball, the rice ball, firmly hold in hand.
Viongozi wamekuwa wakisisitiza kwamba ni lazima tusisitize kilimo, kila mtu awe na akisikie kilimo katika maisha yake.
That means that we have to rely on ourselves to have a food security.
Kwa maana kwamba tujitegemee ili tuwe na usalama wa chakula.
Not only for today, but every day in the future.
Sio tu leo lakini kila siku hata mbeleni.
And our President Xi said that so long as you have no problem for food, and China will not have some other problems. So food security is the foundation for the development of this country, for the stability and for the development of this country.
Okay. Rais wa China alisema, Rais wa China President anaitwa Xi Jinping alisema mkiwa mmetatua tatizo la chakula basi mtabakia mnatatua masuala mengine, kwamba chakula ni msingi wa uzalishaji na ustawi wa jamii.
And I'm very glad to see that in this country, you have done so far a good job in agriculture.
Ninafurahi kwamba katika nchi hii pia mmefanya vizuri katika kilimo.
Your leaders of generations, starting from Mwalimu Nyerere, have attached great importance in agriculture.
Viongozi wote kuanzia kizazi kilichopita Mwalimu Nyerere mpaka sasa hivi wameweka msisitizo sana katika kilimo.
Because Nyerere once said, agriculture is the biggest politics.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kilimo ni siasa kubwa zaidi.
And current incumbent President Magufuli emphasized many times that Tanzania is in essence an agricultural country where agriculture means almost everything.
Rais wa sasa pia amekuwa akisisitiza kwamba chakula ama kilimo ni kila kitu.
So that's why the government initiated the important development strategy of Kilimo Kwanza.
Na hiyo ndio maana hata serikali ilianzisha programu inayoitwa Kilimo Kwanza.
So I want to congratulate and compliment the efforts and the strategy that this government, the government of Tanzania, has been proceeded
Hivyo napenda kupongeza na kutambua juhudi hizi za utekelezaji ambazo zinafanywa na serikali katika eneo hili la kilimo.
and implemented. Of course, there are still challenges in development of agriculture in this country.
Hata hivyo bado kuna changamoto katika maendeleo ya kilimo katika nchi hii.
I think that here, I found that here in Tanzania, you have very fertile land.
Hapa Tanzania mna eneo kubwa sana lenye rutuba.
But here, the agriculture, the farming is only small household matter.
Lakini kilimo kinafanywa na familia hizi ndogo ndogo,
And productivity is comparatively low.
tija ni ndogo sana.
And also, I heard just now from the Director Chen that the farmers, not every farmer is very committed to commit themselves to and to uplift and to learn the knowledge, learn the technique, in order to raise the productivity, to get the output to be increased.
Kama alivyosema mkurugenzi Chen kwamba sio kila mkulima ametilia maanani sana kilimo, hasa kupitia kujifunza mbinu mbalimbali na hivyo kuinua uzalishaji.
Instead of being given, they prefer being given.
Wanapenda sana kupewa.
That's not good.
Hiyo sio nzuri.
Yeah, everybody has to change the mindset
Kila mmoja lazima abadilishe mtizamo wake,
to dedicate.
kuwekeza zaidi
Yeah, I think that to achieve the success of the agriculture, of the farming, one is that the government has to pay importance on that, to provide subsidies, to provide good policies.
ili kufikia malengo ya kilimo. Kwanza serikali lazima iwekeze katika kutoa ruzuku,
And secondly, there should be I think that the techniques, good techniques, practical techniques, scientific techniques.
mbinu za kisayansi za uzalishaji
And I think that this demonstration center could do more and could well collaborate with farmers, teach them the techniques.
ili kituo hiki kifanye vizuri kwa kushirikiana na wakulima kuwafundisha mbinu mbalimbali za kilimo.
And thirdly is the commitment. The farmers has to be working very hard.
Tatu ni moyo wa kujitoa, kwamba wakulima lazima wafanye kazi kwa nguvu sana.
I think that in the future, the embassy will continue to join hands with this demonstration center,
Mbeleni ubalozi utaendelea kufanya kazi na kituo hiki cha mafunzo,
because this demonstration tour is under our Rafiki program of the embassy.
kwa kuwa ziara hii ya mafunzo katika kituo hiki iko chini ya ubalozi.
We'll continue to work with the demonstration center to do it, next year and the year of next.
Na tutaendelea kufanya kazi na kilimo mwaka ujao na miaka mingine inayokuja,
To assist this demonstration to have this kind of teaching and work, collaborating with the farmers to train them with techniques to expand the. I think that to have more regions to be benefited.
ili kukisaidia kituo hiki kufanya kazi vizuri, kuwashirikiana na wakulima na pia kueneza mbinu mbalimbali kwa ajili ya uzalishaji.
We also, will encourage the Chinese company coming here to invest in agriculture.
Pia tutasisitiza kampuni za Kichina zinazokuja Tanzania kuwekeza katika kilimo.
Just now, the Director Chen mentioned about tea.
Director Chen ametaja chai, kilimo cha chai, zao la chai.
Yeah, I'm hoping that they will collaborate with the Chinese investors to realize their goal.
Ni matumaini yangu kwamba watashirikiana na mwekezaji kutoka China ili kufikia malengo yao.
And I was told by Mr. Zhong that there is also Chinese investor who is very interested in planting rice here, setting up a farm to planting rice here. I'm also supportive.
Pia Mr. John amenieleza kwamba kuna mwekezaji wa China ambaye angependa kuwekeza katika upandaji wa mpunga.
In Mbeya,
Ninamuunga mkono. Mbeya.
yeah.
Namuunga mkono.
And also I want to tell you that it was only yesterday, in China, in Shanghai, the second China International Import Expo is currently held in Shanghai.
Kuna maonyesho ya kimataifa ambayo yanafanyika mjini Shanghai.
And Tanzania has set up its national pavilion in that expo.
Tanzania pia ina banda katika maonyesho haya.
And our president, President Xi Jinping, visited Tanzania Pavilion yesterday.
Rais Xi Jinping alitembelea banda hili la Tanzania jana.
And Tanzania Pavilion is the only African pavilion, African countries pavilion that our president visited.
Rais wetu alitembelea banda hili la Tanzania pekee miongoni mwa mabanda yote ambao yanafanywa na Waafrika katika maonyesho yale.
And our president is very interested in cashew nuts because there is a demonstration of cashew nuts in that expo.
Rais wetu amefurahishwa sana na zao la korosho kwa sababu pale pia kuna maonyesho kuhusu korosho.
And right now there is a Chinese company who has already set up their factory there in Mtwara to process the cashew nut.
Mpaka sasa kuna kampuni ya China ambayo imeweka kituo kule Mtwara kwa ajili ya kusindika korosho.
And I'm expecting that there will be more Chinese